Kibinadamu zaidi, kimwili zaidi, ambayo haina tija, haina impact kwenye ulimwengu wa nini, wa roho, kiimani. Kazi yao ni kunadi vitu, mahindi, kuku, mbuzi na kadhalika. Lakini mavuno yaliyokuwa yanazungumzwa ni namna gani ya wewe, mimi, mtu aliyeokoka, mtumishi wa Mungu, unaweza kuwaendea watu ambao si wa imani yako, ukawahubiria Mungu wa imani yako, ukawahubiria habari za Yesu Kristo, hata kama ni wakali namna gani, hata kama walikuwa wenye hasira namna gani, hadi wamwelewe Mungu uliye naye. Kumwelewa ni jambo moja, lakini uwafanye wamjue Mungu uliye naye. Halo, kuna mtu ananielewa hapa? Aseme amina. Kumwelewa ni sehemu moja, lakini uhakikishe pia wamemjua yule unayemhubiri kwao. Ni wangapi umewahubiria, lakini baada ya kumjua uliwajengaje? Maana yake mavuno yanamaanisha kuvuna roho za watu ambazo zilikuwa hazimjui Kristo, uzifanye zimjue Kristo na ziaishi mapenzi ya Kristo. Na zile ambazo zilikuwa zinamjua Kristo lakini haziaishi mapenzi ya Kristo, usizifukuze, uzifanye zimjue Kristo, za zitafute kutembea kwenye mapenzi ya nani? Ya Kristo. Siku ile ya mavuno, maana yake lazima uje mbele uonyeshe ni idadi ya watu gani umewaleta kwa Yesu. Sio mahindi, sio mchele, sio mkuku unaoleta kanisani, sio mbuzi. Makanisa mengi kwenye hii habari wako nje ya agano halisi la mavuno kiroho, bali wanaishi mavuno ya kimwili kwa matendo ya mwilini. Wanachojua ni mahindi yameletwa gunia ngapi, yananadiwa. Ng'ombe gunia ngapi, yananadiwa. Mbuzi gunia ngapi, yananadiwa. Yale makanisa ambayo watu wana pesa kidogo wanaleta magari yanafanya kuna baki na sifa tu, kumenadiwa gari, linauzwa gari. Mavuno, sikiliza, Mungu ana mpango na gari, maana vitu vyote ni mali yake. Pesa na magari ni mali yake, hata wewe ni mali ya Mungu. Anachotazama unaliishi vipi agano lake kwenye maisha yako.
Amina.
Kwa watu wako nje ya misingi ya agano la mavuno. Haleluya. Haleluya. Kwa kuzaeni ni kuleta matokeo. Ni Mkristo miaka mingapi? Ni kweli, lakini ni wangapi umewafanya wamjue Kristo? Wakristo leo wanakwenda kuhubiria Wakristo wenzao peke yao. Wakiona vijana masela hawataki kuwafuata masela. Wakiona walevi hawataki kuwafuata walevi. Ukionekana mtumishi wa Mungu unakaa na vijana, unaonekana wewe hujitambui.